Wako utakwenda kubadilika na magonjwa mengi na maumivu mengi yaliyo ndani yako, mengine yataondoka wakati naendelea kuongea, mengine yataondoka sasa tutakapoomba. Haleluya, haleluya. Watoto hata kakuku kale kakwamba pengine wachukue kakipande, hamna, unapeleka mzima mzima. Tutoto mna shida kwa majirani. Nye, msile kwa majirani. Nye, mimi msile. Kwani watoto wasiende kwa majirani wakati wewe kila kitu unapeleka kanisani? Nisikilizeni, nasema sauti ya Mungu. Siogopi chochote, siogopi yoyote. Haya ni maagizo kutoka juu. Usitoe sadaka ya aina yoyote mpaka watoto wameshiba, mpaka mke wako anavaa vizuri, nyumbani umekuacha vizuri. Hiyo ndio sadaka inayopokelewa na Jehova. Hiyo ndio sadaka inayopokelewa na Mungu. Na ndio maana mmedanganywa, mnaambiwa sana, toa ubarikiwe. Umetoa zote, mambo yako vibaya. Mungu habariki wanaokwenda holela, habariki wanaokuwa wamedanganywa. Utoe baada ya kubarikiwa. Ndivyo mimi ninavyojua kwamba Mungu hutubariki kwanza, ndipo tunatoa. Haleluya! Lisha watoto wako washibe. Ndio maana ulokole sana. NYAKANAZI ni ya Mungu. Mungu anataka kubadilisha historia za watu NYAKANAZI. Mungu anataka kubadilisha maisha ya watu NYAKANAZI. NYAKANAZI ni ya Mungu. Inawezekana kuna laana, kuna mikosi, kuna mateso. Ningetamani wengine msogee kwa sababu wote sio lazima sikuokoka. Wote msogee, mshache gap hapa. Tunataka tuinue mikono tuiombee Tanzania. Tunataka tuinue mikono tuombee mkoa wa Kagera. Tunataka tuinue mikono tuombee Biharamulo. Mkono wa Bwana uwe juu ya Tanzania. Lakini kabla hapo nataka kuwapatanisha watu na Mungu. Nataka Mungu atazame maisha ya watu. Najua kabisa inawezekana wako wanawake wanaumwa kizazi. Inawezekana wako wanaume siku zao kwa mwezi zinakuwa za mateso. Yesu aliyehurumia watoto wangu kwa maandiko na kwa mahubiri na maombi, jioni ya leo anakwenda kumhurumia mtu mwingine. Inawezekana uko kijana unavuta bangi. Inawezekana uko kijana unavuta madawa ya kulevya. Inawezekana uko kijana unajichua, umeshachoka kujichua, unahangaika, unasema nilianzaje? Peke yako unashindwa kutoka. Jioni ya leo uko msaada wa Mungu. Inawezekana uko kijana, uko binti. Inawezekana kila usiku kwako ni mateso, kila usiku kwako ni mahangaiko. Unasema mateso hayadirini, mbona mimi na mimi najikuta usiku nimezini? Mateso hayadirini, watoto wako wanaweseka, wewe unaijua dhambi uliyoitenda, unasema Mungu naomba nisamehe, nimekuja jioni ya leo nikupatanishe na Mungu. Nimekuja jioni ya leo niombe kwa ajili yako. Mimi mkono wangu ni mkono ambao siwezi kumwekea mtu ambaye hayuko tayari kutubu dhambi zake. Siwezi kumwekea mtu ambaye hayuko tayari kutubu dhambi zake, anayenifanya kwa mganga wa kienyeji tu, anayesema niombee, nikitoka hapa naenda kuzini, nikitoka hapa naenda kuvuta sigara, nikitoka hapa naenda kulipiza kisasi kwa mtu. Mimi mkono wangu siombegi kila mtu, simwekegi kila mtu. Nataka unayetaka kupatana na Bwana, nataka unayetaka unayejuta kutoka hali yako ya ndani, unayesema yatosha maovu, naomba mnisaidie, nifanyeje ili niache umalaya huu, ili niache bangi hizi, ili niache pombe hizi. Na nataka nikuhakikishie Bwana akusamehe maovu yako, na atakuponya magonjwa yako, na atatoa laana kwenye maisha yako, na atatoa giza kwenye kichwa chako, katika jina la Yesu aliye hai. Mliopita hapa mbele, naomba kwanza mnyoshe mikono. Nyosheni mikono mliopita hapa mbele. Nyosha mikono. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ee Yesu, kwa sababu hiyo laana zimenikalia, mateso yamenikalia. Bwana Yesu, nakuja kwako. Nimechoka, nimechoka. Bwana Yesu, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha magonjwa, kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha mapepo. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha baraka. Leo, leo, paza sauti, sema leo.
Shetani na magonjwa yake yote na mapepo yake yote na uchawi wote na laana zote leo, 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 leo. Ee Yesu, niguse leo, niguse, nisamee, nisamee, nisamee. Kwa ajili ya Tanzania tunakuja mbele zako, kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nyumba zetu. Ee Mungu, tunaomba kwa mkono wako, tunaomba Bwana utuhurumie, utuhurumie. Ee Bwana, tutazame wa Tanzania, nyosha mkono wako kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Ee Mungu uliye hai, tawala kwenye nyumba zetu, tawala, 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 tufunike na mkono wako, tufunike Bwana, tufunike Bwana. Tunakataa magonjwa, magonjwa ya kutengenezewa, ya kulogwa, tunayakataa, tunayakataa, tunakataa uchawi, uchawi unaopita kwa watu wa Mungu waliokukimbilia Bwana. Tunaangusha nguvu za mapepo, nguvu za kichawi, tunaziangusha, tunaziangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nchi ya Tanzania tunaizingira kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ee Bwana Yesu, tawala, tawala, tawala nchi ya Tanzania, tawala, tawala, ifunike kwa damu yako kila lenye haki, kila aliye na haki, kamlinde, kamfunike, akiwa ni kiongozi au na mtu mwingine yeyote, hasa hao walinde sana Bwana, walinde sana, walinde sana kila anayejidhabihu, anayejitesa, anayejihatarisha kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunaomba Baba, tunaomba Baba umlinde, na hata kama atauawa, atakufa kwa njia yoyote, uzao wake kaulinde, familia yake kailinde, wasiaibike. E Yesu, e Yesu, e Yesu, funika mji wa NYAKANAZI, funika, funika wilaya ya Biharamulo, funika mkoa wa Kagera, mapepo yote, uchawi wote wa watu wa Kagera usiwe na nguvu juu ya watu wa Mungu wanaolikiri jina lako kwa mioyo yao yote. E Bwana, asante, asante, asante kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Sema amen.